Karibu tena ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, niweze kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka ni 2022, nikianza na gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari ya kwanza inasema Rais Samia ateta na wake wa viongozi mbalimbali Ikulu Zanzibar. Habari nyingine inasema Majaliwa apongeza ujenzi wa soko la Machinga Dodoma, awaasa wafanyabiashara wadogo wa mkoa huo wafuate utaratibu utakaowekwa na serikali mara baada ya ujenzi kukamilika. Bashungwa wataka wakuu wa mikoa mingine kuiga mfano huo kujenga miradi ya kuwapanga wamachinga kulingana na mazingira yaliyo katika mkoa wao. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Wamachinga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Waziri Mkenda aeleza mafanikio ya elimu serikali ya awamu ya sita. Habari zaidi unaisoma kwenye gazeti lako hili la Wamachinga kuhusu Waziri Mkenda na mafanikio ya elimu ya serikali ya awamu ya sita. Habari kubwa nyingine bwana inasema kwamba tahadhari homa ya manjano nchini. Habari na yenyewe unaifuata vizuri kwenye gazeti lako hili la Wamachinga. Habari nyingine inasema wananchi hai wamuomba Rais Samia kuingilia kati mgogoro baina yao na KADCO. Habari zaidi pia shika gazeti lako la Wamachinga uweze kulisoma vizuri zaidi. Nikishika kurasa ya nyuma gazeti ya Wamachinga, habari ya michezo inasema kwamba Kaizer Chiefs wa muinda Fiston Mayele. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako hili la Wamachinga Sport. Habari nyingine inasema Simba yatangaza kushinda kipya kuwavaa RS Berkane. Habari nyingine nasema bilionea wa Uingereza kuinunua Chelsea. Habari kubwa nyingine nasema Shishi ya msukuma ndani ex wake amemfunga. Naona habari zaidi shika gazeti lako la Wamachinga uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Shika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Habari ya kwanza nasema serikali yaishukuru WHO kuboresha sekta ya afya, ni kwenye ukurasa namba 5. Kuna habari zaidi ndani ya gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 4 nasema kesi wa mke wa bilioni ya mahakama yakataa video. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako la Majira nasema Marekani yakataa kutuma ndege za kijeshi huko Ukraine. Shika gazeti lako uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine iko kwenye ukurasa namba 4 nasema Mbowe uso kwa uso na RC na RPC huko Iringa, mazungumzo yao yahusu walioteta na Rais Samia kuhusu haki. Makomando wa Mbowe nao wanogesha kongamano la wanawake watambulishwa na wake zao. Habari zaidi soma kwenye gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine bwana iko kwenye kurasa pia namba 4 inasema serikali yaahidi ushirikiano vyombo vya habari. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 2 inasema ngariba 20 wasalimisha zana za kazi Simanjiro. Shika gazeti lako hili la Majira uweze kupata hizi habari kiundani zaidi. Nikishika kurasa yake ya nyuma gazeti la Majira ambayo ni kurasa ya michezo inasema Simba yaitishia RS Berkane na waje mziki umekamilika, wamejiandaa kabisa. Habari zaidi shika gazeti lako hili uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wadau wakaribishwa kushiriki tamasha la muziki la Serengeti. Soma vizuri kwenye gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nishika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema Watanzania waliokwama nchini Ukraine wameondoka salama, ni kwenye kurasa namba 2 kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni ya Modric amtaka Mbappe huko Madrid, ni kwenye kurasa namba 22 ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari ya Mbowe akoleza wimbo wa siasa kwa kiungwana, teta na RC Iringa na kuafikiana, asema walichoteta na Samia Ikulu kiheshimiwe. Isome vizuri kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema hatua zaanza rasmi kukabili viwa vijeshi. Habari zaidi inaendelea kusema Wizara ya Kilimo imetoa tahadhari ya uwapo wa wadudu hawa waharibifu. Some vizuri kwenye ukurasa namba 3 ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye ukurasa huo namba 3 kuna habari nyingine inasema kwamba waeleza athari uchumi vita huko Russia na Ukraine. Siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutahadharisha kwa ugumu kuwa ugumu.
Some vizuri kwenye kurasa hiyo namba 3. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 7 inasema korti yakataa video ya mauaji ya dada kwa huko bilionia Msuya. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekataa kupokea kielelezo hicho. Habari kwenye kurasa namba 7 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine kwa kwenye kurasa namba 3 tena inasema udanganyifu wa mitihani kupatiwa dawa ya kudumu. Habari zaidi ni some vizuri kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2 inasema kwamba TANESCO kuja na mfumo mpya ujazaji wa umeme ambao ni luku. Habari nyingine inasema Simba yaongeza makali, ni kwenye kurasa namba 24. Pia kuna habari hii ya kuhusu Simba yaongeza makali kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika kurasa yake ya nyuma ya gazeti la Nipashe ambao ni kurasa ya michezo. Habari ya kwanza inasema Lewandowski aweka rekodi UEFA, ni kwenye kurasa namba 21 kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema Yanga hakuna kulala. Habari zaidi isome kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine ni Simba ya koleza makali ni kwa ajili ya kuivaa Bakeni, Rais Samia aongoza kuichangia Twiga. Habari zote hizi unaweza kuzisoma vizuri ndani ya gazeti lako hili la Nipashe. Nikishika gazeti lingine ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kwanza nasema Majaliwa kukutana na Malaigwanan. Kurasa namba 4 inaendelea kusema kwamba ni wazee wa kimila wa kabila la Masai kujadili suala la ongezeko la watu huko Ngorongoro. Tayari baadhi ya wananchi waliopo hifadhini wameshaanza kujisajili kupatiwa maeneo nje ya hifadhi. Avutiwa na ujenzi wa soko la machinga huko Dodoma. Maelezo yote yako kwenye kurasa namba 4 gazeti lako hili Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema mwaka mmoja wa Mama Samia madarakani, mageuzi makubwa sekta ya elimu. Waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda aeleza dhamira ya Rais Samia kuacha alama katika elimu. Mfumo mzima wa elimu nchini utafumuliwa na kuundwa upya kupitia mjadala wa kitaifa na maoni ya wadau. Kwenye kurasa namba 5 utaisoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni kwenye kurasa hiyo namba 5 inasema hakuna mwanafunzi wa Tanzania aliyebaki Ukraine, ubalozi Mulamula ametoa haya maneno. Kwenye kurasa tena namba 5 kuna habari nyingine inasema wanawake wakumbushwa kuhamasisha waume zao kupima VVU. Nikishika kurasa ya mwisho ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari, kurasa ya spoti. Habari ya kwanza inasema kwamba Mchengerwa amesema maandalizi Serengeti 2022 yamekamilika. Isome zaidi kwenye kurasa namba 23 na kwenye kurasa namba 20 kuna habari nyingine inasema Simba yapewa mashabiki 35,000 kwa Mkapa. Habari zaidi unaisoma kiundani ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 20 inasema Lautaro amvunja mwiko wa Liverpool. Habari zaidi pia unaisoma ndani ya kurasa namba 20 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine ni ya Yanga inasema Simba endeleeni kujifariji tu mazoea. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti hili la Jamvi. Habari nyingine ni kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo bwana, kurasa yake ya kwanza inasema kwamba Mbowe, RC na RPC Iringa wateta amani na utulivu. Kurasa namba 2 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, unapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema mambo ya iva uwekezaji viwanda 100 Kigamboni, ni kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi, na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema bandari ya Bukoba kuboreshwa kuhimili ushindani. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari nyingine inasema bilioni 180 za jenga sekondari 245 za kata. Na kwenye kurasa namba 4 kuna habari inasema Dr. Mwinyi ataka uchumi wa buluu utangazwe zaidi. Na kwenye kurasa namba 19 kuna habari nyingine inasema Watanzania wote waondoke huko Ukraine. Shika gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, uweze kupata hizi taarifa kiundani zaidi. Shika ukurasa wake wa mwisho ambao ni ukurasa wa michezo kwenye gazeti la Habari Leo. Habari ya kwanza inasema TOC kuisaidia Twiga kufuzu Olimpiki 2024 kwenye ukurasa namba 23 kuna habari zaidi, na kwenye ukurasa namba 22 kuna habari ya Murray kuchangia watoto wa Ukraine. Habari nyingine kubwa inasema Samia na Majaliwa wachangia Twiga. Maelezo zaidi kuna taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Habari Leo. Habari kubwa nyingine inasema Simba yarejea kuiwinda RS Berkane. Maelezo zaidi soma kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 3, inasema kesi ya mke wa bilioni ya Msuya kortini ya kubali hoja ya Kibatala na video ya ushahidi yakataliwa. Maelezo zaidi shika gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba hisia tofauti mabadiliko ya baraza la mawaziri Zanzibar, kwenye kurasa namba 3 pia kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 4 inasema vigogo serikalini watajwa kikwazo vita ya rushwa. Kwenye habari nyingine kubwa inasema suluhisho bei ya mafuta na gesi tayari. Rais Samia ameonya kuhusu kupanda kwa mafuta na bidhaa nyingine, lakini wadau waeleza nini kifanyike kukabiliana na ongezeko hilo na hata kushuka kwa mafuta na bei yao na bei unayotishia kwa sasa. Bei yake inaweza kushuka kwa sababu wanavyosema kwamba gesi kilo moja kama unavyoona hapo kwa gari dogo kila moja ni gesi, asilimia ya matumizi yake ni shilingi 550. Kama unavyoona kuna shilingi milioni 1.6 kiasi cha fedha inachoweza kutumia kwa ajili ya kufunga mfumo wa mafuta, yani kujua wizi wa mafuta au matumizi ya mafuta. Maelezo zaidi hayo unapata kwenye kurasa namba 2 na namba 3. Wanasema mafuta yanauzwa shilingi 2540 ndio bei ya petroli kwa sasa. Maelezo zaidi shika gazeti lako hili la Mwananchi kwenye kurasa namba 2 na namba 3 kuna taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti la michezo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya burudani ya michezo na burudani. Habari kwanza inasema kwamba Kifaru kasema Yanga bingwa. Amtaja Manara, afunguka ishu ya kuuza mechi, ambapo mechi nyingine itachezwa Yanga na KMC FC ligi kuu ya bara siku ya Jumatano Machi 16 saa 1 usiku kule Benjamin Mkapa. Maelezo ni kwenye kurasa namba 14. Kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kuhusu ya mechi ya Norwich na Chelsea watacheza siku ya leo Alhamisi saa 4:30 usiku. Habari kubwa nyingine na Banda anasema sasa mtaona, awatoa hofu mashabiki wa Simba, agusia maujuzi yake. Ni kwenye kurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine ni ya Mayele awavuta wa Kongo huko Jangwani, pia unaisoma vizuri kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kata kata Amani United, gwiji wa EPL wataja wa kuadiwa na kubaki Old Trafford. Kurasa namba 18 na 19 kuna taarifa kiundani zaidi. Kagere na Manula kuibeba Msimbazi. Maelezo zaidi pia unaweza ukasoma ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti ukate kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine ni Europa League siku ya Alhamisi leo itacheza Barcelona na Galatasaray saa 5 usiku. Nikishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru bwana, kwenye kurasa yake ya kwanza, habari ya kwanza nasema waziri amesema hakuna ugonjwa homa ya manjano hapa nchini. Kwenye kurasa namba 5 kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine kwenye kurasa namba 18 nasema mahakama yakataa kupokea video kesi ya mke wa bilionea Msuya. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 nasema ziara za Rais Samia na Museveni zaleta neema TPA. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2 ni Dr. Mwinyi atoa somo kwa wanariri. Habari kubwa nyingine ni kuhusu mpango kabambe wenye tija kwa wafugaji waja. Mageuzi makubwa sekta ya elimu. Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza mikopo ya elimu juu katika shilingi bilioni 464 mwaka 2020 mpaka 2021 hadi shilingi bilioni 570 mwaka 2021 mpaka 2022. Ameondoa tozo ya asilimia 6 ya thamani ya fedha katika mikopo hiyo na kuondoa tozo ya asilimia 10 kama adhabu ya kucheleweshwa fedha hizo. Yani 15 ni idadi ya madarasa ya shule ya serikali yatakayojengwa nchi nzima kupitia fedha za Uviko 19. Ni maelezo zaidi, shika gazeti tu hili la Uhuru kweli daima uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine iko kwenye kurasa namba 6, anasema Majaliwa ahidi fursa tele kwa wafanyabiashara. Shika gazeti uweze kusoma kiundani zaidi ili gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa nyingine inasema serikali yafichua mafanikio vita ya madawa ya kulevya hapa nchini. Habari iko kwenye kurasa namba 9 ndani ya gazeti lako la Uhuru kweli daima. Nikishika kurasa ya mwisho wa gazeti hili la Uhuru kweli daima, kurasa ya michezo inasema Simba mguu sawa kuivaa RS Berkane kwenye 23 kurasa. Kuna habari zaidi kwenye kurasa 22 ni Lewandowski aipiga hat-trick ya mapema. Star wa Bayern Munich Robert Lewandowski ameingia kati rekodi nyingine baada ya kuipiga hat-trick ya mapema zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Matumaini, habari nyingine inasema matumaini, Rais Samia asema na matumaini Twiga Stars itafanya vyema kimataifa. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia akoleza moto Twiga Stars. Anasema niwapongeze kwa mlichofanya, mmenifuatilia, nimefuatilia na nikaona mchango imetoka na mingi kidogo. Maelezo haya ni ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, amesema haya kwenye kurasa namba 23. Kwa hiyo nenda kafungue uweze kusoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema mjadala ulinzi wa wachezaji ligi kuu. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa namba 23 ndani ya gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Ndugu mtazamaji, hayo magazeti niliyokusomea siku ya leo na ndio niliyopata siku ya leo. Usisahau kusubscribe.